Katika ajali ya barabarani eneo la Mariakani mkoani Pwani. Aliyekuwa rais wa Africa Kusini Nelson Mandela kufanyiwa maziko hapo kesho hunu Africa Kusini.
Mimi sikubali, sikubali hata kidogo.
Wengi wakipanga kujumuika na familia zao msimu huu wa sherehe na mapumziko, kuna baadhi wasiotaka hata kujua hali za wazee wao. Michezoni, Tusker wanyakua kombe la SuperSport. Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, siku mbili tu baada ya kuadhimisha miaka 50 ya uhuru, jinamizi lingine la shambulizi limeweza kukumba taifa hili. Hii leo tunaripoti kwamba watu 10 wanahofiwa kufariki katika shambulizi lililosababisha gari waliokuwa wakisafiria kutoka eneo la Eastleigh hadi jijini kulipuka. Waliohofiwa kufariki ni abiria 10 waliokuwa kwenye gari hilo, huku abiria wengine kwenye magari mawili madogo yaliyokuwa kando mwa gari hilo yakiripotiwa kupata majeraha. Haijabainika madhumuni ya shambulizi hilo ni yapi. Tunapokea taarifa kwamba watu 10 wanahofiwa kufariki katika shambulizi la guruneti katika eneo la Eastleigh karibu na shule ya upili ya Pangani hapa jijini Nairobi. Shambulizi hilo limetokea katika gari aina ya basi dogo la kusafirisha abiria. Kufikia sasa basi haijulikana haswa chanzo cha shambulizi hilo ni lipi, na moja kwa moja najiunga naye mwanahabari mwenzangu Amimo kutueleza zaidi mambo yalivyo kutoka eneo hilo la Pangani. Amimo.
Ndio, Isha.
Naam, kufikia sasa ni taarifa zipi umepata kuhusu tukio hilo la shambulizi katika eneo hilo la Pangani hapa jijini Nairobi?
Kile kinachoendelea sasa ni kuwa wale maafisa wa usalama ambao wanaelewa masuala ya kushughulika na vilipuzi ama mabomu ndio wamewasili katika eneo la kuliko ambapo mlipuko huu ulitokea kwenye matatu, na wanaendelea kutizama kuona haswa labda ni kifaa kipi kilitumika kulipua hilo gari.
Naam.
Hili gari ni la matatu linalobeba abiria 25 na lilikuwa likitoka mtaa wa Eastleigh likielekea katikati mwa jiji la Nairobi, na lilipofika hapa karibu idara ya kivukio cha miguu katika shule ya upili ya wasichana ya Pangani, ndipo mlipuko ulitokea kwenye matatu hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Kulingana na shahidi aliyefika hapa wa kwanza ambaye anafanya na shirika la St. John, alitueleza kuwa aliweza kutoa maiti 10 hivi kutoka gari hili la matatu. Kando na matatu kuna magari mengine madogo mawili ambapo kulingana na yeye alitueleza kuwa kulikuwa na abiria wanne ambao walitoka kwenye magari haya mawili madogo ambao walikuwa wamekosa fahamu na wakapelekwa hospitalini.
Naam.
Kulingana na zile taarifa ambazo napata ni kuwa dereva wa matatu hiyo aliweza kunusurika, lakini miguu yake ilikuwa imelipuliwa na kile kilipuzi na ikaifanya ikaweza kuvunjika ile miguu yake.
Naam. Naam, Amimo, pengine unaweza kutueleza, pengine umeweza kupata jina la matatu hiyo iliyohusika katika mlipuko huo na wale waliojeruhiwa wamepelekwa wapi?
Ndio yule ambaye alikuwa dereva wa gari hiyo, kulingana na wale walioshuhudia, wamesema miguu yake iliweza kulipuliwa na kile kilipuzi na akachukuliwa na gari ya huduma ya kwanza kupelekwa hospitali ya karibu. Lakini kunavyoendelea sasa ni kuwa maafisa wa usalama wa mazingira hatujakaribia kabisa eneo hilo, tuko karibu mita 30 hivi kutoka kwa yale magari. Kwa hivyo pia hata yule afisa wa polisi ambaye angeweza kutuarifu mengi zaidi, ambaye anaruhusiwa na idara ya polisi kutuarifu mengi zaidi, hajaweza kutukaribia ili aweze kutueleza hasa kinachojiri. Lakini na magari ya zimamoto yamefika hapa. Pia kuna umati mkubwa wa watu ambao wanataka kukaribia eneo hilo, lakini maafisa wa usalama wanawazuia sababu mlipuko huu ulitokea kwenye karibu na hiki kituo cha polisi cha Pangani na shule ya upili ya Pangani.
Naam, Amimo, na kupoteza kidogo.
Sikusikii vizuri, lakini natumai tupate taarifa hizo kwa muda usiokuwa mrefu, iwapo utaweza kupata za ziada na pale ambapo utaweza kupata line ikiwa safi zaidi. Nilikuwa nazungumza naye mwanahabari mwenzangu Amimo aliye katika eneo la tukio la mlipuko ambalo lilohofiwa pengine huenda likawa la kigaidi lililokumba eneo la Pangani hapa jijini Nairobi karibu na shule ya upili ya wasichana. Na hadi kufikia sasa tunaarifiwa watu 10 wanahofiwa kufariki waliokuwa katika gari hilo na wengine kujeruhiwa vibaya. Waliojeruhiwa vibaya wamepelekwa katika kituo cha kupata matibabu cha hospitali ya Guru Nanak. Bado hatujajua jina haswa la matatu hiyo iliyohusika katika shambulizi hilo, lakini mwendo wa saa 3 utaweza kupokea taarifa hizo kwa ukamilifu. Kwa taarifa nyingine za tanzia ni kwamba watu 11 wamepoteza maisha yao katika ajali mbaya ya barabarani katika eneo la Mariakani katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi baada ya basi lililokuwa limebeba waumini wa kanisa la PCEA kugongana na lori. Alimanzu na taarifa hiyo.
Ni ajali iliyohusisha basi la kanisa la waumini wa PCEA na trela la mafuta iliyopelekea watu 10 kupoteza maisha yao. Inasemekana dereva wa basi hilo lililokuwa linatoka jijini Mombasa kuja hapa Nairobi alijaribu kulipita gari jingine na kugongana ana kwa ana na trela hilo.
Sasa hapo Weighbridge ndio dereva ameenda ku overtake, kumbe mbele kulikuwa na lori ingine inakuja. Sasa hapo ndio tumegongana na hiyo lori. Okay, mi nika lose consciousness, nikajipata tu okay, sijui kule niko.
Waumini hao wa kanisa la PCEA walikumbana na ajali hiyo walipokuwa wanatoka kuhudhuria warsha ya kidini mjini Ukunda huko Mombasa.
Received 34. We have referred 14 of them to Aga Khan Hospital, St. Luke's and Mewa Hospital to receive further medical care. And then most of them had, we had like seven patients actually had head injuries, severe head injuries, and they were really in a bad state. We had to refer them very immediately, and others had fractures. We had several of the patients had fractures.
Polisi wa trafiki eneo la Mombasa walilaumu uendeshaji mbaya wa magari na pia kuwasihi abiria kufunga mishipi kila wanapoabiri magari ya usafiri.
They should drive at speeds which they are able to control the vehicles. They should not overtake on crests, on bends, and they should be very careful, especially at night and when visibility is poor.
Ajali hii inatokea siku moja pekee baada ya watu 11 kuangamia katika ajali nyingine ya barabarani eneo la Isiolo.
Huku wahudumu wa afya katika hospitali za umma wakiendelea na mgomo wao kwa siku ya 5 hii leo, viongozi wakuu wa serikali pamoja na wale wawakilishi wa wahudumu wa afya wapo katika mazungumzo ya faragha ili kutafuta suluhu kwa mgomo huo. Mbunge wa Bureti Leonard Sang kwa upande wake amelishtumu baraza la magavana kwa kutotilia maanani kile anachodai kuchochea hatua ya kutaka huduma za afya kuwa chini ya serikali za kaunti na kutaka mpango huo kufanyiwa kwa hali ambayo haitatatiza shughuli za sekta ya afya. Hapo jana katibu mkuu wa muungano wa madaktari na wauguzi Sultan Matendechere alisema mazungumzo na wakuu wa serikali ya kutafuta suluhu kwa mgomo huo yaligonga mwamba pale serikali ilipokosa kulegeza kamba. Na kwa kawaida msimu wa Krismasi na mwaka mpya unapofika, familia hupata fursa ya kutangamana wakubwa kwa wadogo, huku wazee wakichukua fursa hiyo kuhadithia tamaduni na matukio ya zama zao. Lakini kwa wazee 43 waliotorokea katika makao ya wazee ya kanisa Katoliki la St Mary's huko Sagana, hawataweza kufanya hivyo kutokana na wao kutengwa na familia zao kutokana na umri wao mkubwa. Francis Mtalaki na ripoti kamili.
Msimu wa Krismasi na mwaka mpya unabisha hodi. Kwa kawaida wakubwa kwa wadogo hutangamana kwa hadithi za kale kutoka kwa wakongwe wao, lakini wazee hawa 43 kutoka kijiji cha Sagana, kaunti ya Kirinyaga, hawataweza kufanya hivyo kutokana na wao kutengwa na familia zao. Mfano mzuri ni Mama Teresa ambaye alijipata katika makao ya wazee ya kanisa Katoliki la St Mary's baada ya kutelekezwa na familia yake.
Hata kama mtu ana watoto wake, watoto wa mtoto wake wakipita hivi, yeye akisikia kama kuna watoto akisema nani huyo anapita, wanaambiana twende twende, hiki kichuchu kinatuita, hiki kichuchu kitatuita. Sasa kwa hivyo mimi sitaki namna hiyo,
Kwa Mama Teresa, maji yalizidi unga mwaka 2005 na kuamua kufunganya virago kutoka Murang'a kwa kuwa hangeweza kustahimili kutengwa na familia. Je, familia ya Mama Teresa ikimtaka arudi nyumbani atakubali?
mimi sikubali, sikubali hata kidogo.
Ili kujikimu kimaisha, wao hutegemea chakula kutoka kwa hisani ambao huwatembelea. Na kwa kuwa uzee una changamoto zake, Felistas Maria mwenye umri wa miaka 123 hawezi hata kuona kutokana na umri wake mkubwa.
Those ones, it is a bit challenge because these mamas supposed to they have their duty, their responsibility to take care of the parents, because parents is the blessing for the family. If you take care of your mama, your baba at home, you will get blessing from the God.
Licha ya kutokuwa na mbele wala nyuma, kwao la muhimu ni chakula cha kila siku na kutangamana baina yao ndicho wanachofurahikia sana.
Sisi tunashinda matajiri, wale ambao ni matajiri, manake wakilala usiku wanaogopa wasije wakakutwa na mikora, lakini sisi tunalala masaa 8 bila kuamka, usingizi mzuri kabisa, manake hatuogopi chochote.
Wao hutumia muda wao mwingi kusuka vikapu na kujikumbusha maswala ya urembo. Yote tisa yatufaa tufahamu kuwa uzee ni baraka. Francis Mtalaki, KTN Leo Jumamosi.
Na mkumbuka vile vile mpenzi mtazamaji, msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya ni wakati wa kukumbuka wale ambao hawakubahatika katika jamii, na kile kidogo ulichonacho kama unaweza wapatie wazee, wale maskini, angalau na wao waweze kujiona kwamba wako hai na kuweza kufurahia msimu huu wa sherehe. Tukielekea Bungoma ni kwamba zimesalia siku 5 tu kabla uchaguzi mdogo wa eneo hilo bunge eneo la Bungoma kufanyika. Ni uchaguzi wa useneta na wagombezi mbalimbali wako mbioni kuhakikisha kwamba wanawarai wapiga kura, kuhakikisha kwamba wanawapiga kura na kuwateua. Kinyang'anyiro kikali iko kati ya aliyekuwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula na Musikari Kombo.
Sisi tunataka kupigia na kuchagua mtu awe senator ambaye atashughulikia matatizo ya kaunti yetu. Vijana wetu waende shule, vijana wetu wapate kazi, ili pia wanufaike na watembee kiheshima.
Mimi natafuta kura ya amani, nikijua ya kwamba tukitafuta maendeleo katika kaunti yetu, lazima viongozi wa kaunti hii wafanye kazi pamoja.
Tukija hapa na Mheshimiwa Kombo, twajua ya kwamba ana alama yake katika mlima huu. Lami ile mnasikia ya kwanza kuingia Mount Elgon ni Mheshimiwa Kombo na Mheshimiwa Serut ndio walianzisha.
Naam, mara nyingi ushauri au mawaidha yakitolewa na mtu ambaye yuko na tajriba ya tukio fulani, yeye husikizwa zaidi. Na ndio sababu huenda kundi moja la wafungwa kutoka gereza la King'ong'o Nyeri waliamua kuhamasisha vijana wa eneo hilo dhidi ya uhalifu. Kupitia michezo mbalimbali, wafungwa hao wa zamani waliwakusanya vijana katika uwanja wa Ruringu na kuelezea masaibu yao ya jela ili wasije wakajipata korokoroni. Carol Nderi alikutana na wafungwa hao wa zamani wa gereza la King'ong'o na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waliokuwa wafungwa gereza la King'ong'o Maximum katika kaunti ya Nyeri walizua msisimko pale walipojitokeza katika uwanja huu wa Ruringu Nyeri kuwahamasisha vijana dhidi ya uhalifu. Kwa kuwa wao wenyewe walikuwa wafungwa katika gereza hilo, walijua watasikizwa zaidi, wakionya watu kuwa maisha ya jela ni magumu, na kupitia michezo ya aina yote waliwavutia vijana kuhudhuria.
Kuna ule mtu ni exceptional ati hawezi ingia jela.
Peter Maina alikuwa mfungwa wa King'ong'o, lakini wasilolijua wengi wanaomjua ni kuwa pia alikuwa afisa wa polisi katika idara ya GSU kwa zaidi ya miaka 25 kabla ya kufungwa King'ong'o kwa tuhuma za wizi, na sasa yuko katika mstari wa mbele wa kupunguza uhalifu Nyeri.
Juzi Komishna wa polisi akiwa na mkutano na wakubwa wengine walisema ex-police wanahusika sana na kutengeneza crimes. Na kanusha hiyo siku ya leo. Nimekuja kwa hii uwanja ambaye hii vijana wote mnaona kwa uwanja hii michezo yote mnaona, mimi ni mmoja mwandalizi ambaye nafundisha vijana crime sio poa.
Wasimamizi wa King'ong'o waliohudhuria hafla hii waliomba jamii kuwakubali wafungwa kwa kuwa wengi hurejelea maovu wakikosa namna ya kujikimu.
We really need to accept these people once they get out from the prison, and also help them rebuild their lives.
Crime.
Tukielekea nchini Africa Kusini, mwili wa aliyekuwa rais wa Africa Kusini hayati Nelson Mandela umesafirishwa hadi katika eneo la mashariki mwa eneo la Cape ili kufikishwa nyumbani kwake eneo la Qunu kwa mazishi yake atakayofanyika hapo kesho. Ndege iliyosafirisha mwili wake ilitoka eneo la Pretoria mapema hii leo.
Kufikia mchana wa leo, jeneza la beba mwili wa marehemu aliyekuwa rais wa Africa Kusini Nelson Mandela lisafirishwa kwa ndege kutoka jijini Pretoria kwa mazishi yatakayofanyika eneo la Qunu alikozaliwa Mandela. Ndege ya kijeshi ilimsafirisha mwenda zake ikisindikizwa na ndege mbili ndogo. Maelfu ya watu wameonekana kusafiri hadi Qunu kumpa buriani na heshima zao za mwisho mwenda zake Madiba. Mazishi ya Mandela aliyefariki tarehe 5 mwezi huu yatafanyika hapo kesho. Angalau watu 100,000 walifika kuona mwili wa hayati Mandela mjini Pretoria katika muda wa siku 3 zilizopita. Kama taratibu, mjukuu wake Mandla aliandamana naye katika safari hiyo hadi Qunu. Sanduku la marehemu lilifunikwa na bendera ya Africa Kusini huku wananchi wa Africa Kusini wakijitokeza kumwaga kwa nyimbo. Mwili wa marehemu utalazwa katika nyumba ya kifalme ya jamii ya Thembu huko Qunu, huku sherehe za kitamaduni zikifanyika. Takriban watu 400 wakiwemo marais kutoka bara Africa, mawaziri wakuu, makamu wa rais wa Iran, vilevile mwanamfalme wa Uingereza wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Wakati wa wanachama wa chama cha ANC walifanya sherehe za kumwaga kabla ya mwili wake kusafirishwa. Hata hivyo, kasisi mkuu Desmond Tutu alionekana kuwa rafiki wa karibu wa Mandela, huenda hatahudhuria mazishi ya Mandela baada ya kudai kuwa hakualikwa. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Kwa mara ya kwanza wachezaji waliowakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki walipata fursa ya kujumuika pamoja kwenye kongamano lililoandaliwa na chama cha Olimpiki nchini. Ni kwenye kongamano hilo ambapo wana Olimpiki wengi walisema wametelekezwa sana na serikali licha ya juhudi zao za kuijengea jina nzuri nchi hii ya Kenya.
Ilikuwa ni furaha tele pale washiriki wa michezo ya Olimpiki wa Kenya walipokutana hapa jijini Nairobi kwenye hafla ya kuwatumbuiza huku wakijikumbusha zama zao haswa wakati walipokuwa wakishiriki michezo ya Olimpiki. Kongamano la jana usiku kwa jina Night of Legends lilihudhuriwa na wanariadha, mabondia na washiriki wengine wa michezo mbalimbali. Akizungumza kwa niaba ya wanaolimpiki, bingwa mara tano wa mbio za nyika Paul Tergat aliwasihi wenzake kuwa na umoja na mazoea ya kujuliana hali miongoni mwao.
Olympians Association, which has been very dormant for some time now, we need to reactivate, and I'm assuring you of my utmost support on the same.
I want to congratulate also the officials of National Olympics for coming up with this special event to recognize our heroes and heroines.
Wanaolimpiki ambao tayari wameaga dunia waliwakilishwa na familia zao, huku katika kumbukumbu za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru pia na kuonyesha furaha yao. Hata hivyo, wengi wa wanaolimpiki wanakiri kutengwa na serikali.
Maisha siwezi kuambia kwamba sababu ya kushinda hiyo nilishinda Olympics ati imenibadilishia.
Bila shaka usiku huu ulikuwa ni usiku utakaokumbukwa na mashujaa wote waliohudhuria kongamano hilo. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Masaibu ya klabu ya Mwamba iliendelea hii leo baada ya kulemewa nao Nondies kwenye mechi ya kusisimua hii leo. Vigogo wengine waliopata wakati mgumu ni chuo kikuu cha Strathmore walionyukwa nao Homeboyz kwa alama 48-12. Nakuru RFC ni wengine waliopata ushindi kwa kuwaduaza Impala.
Kwa mara nyingine tena, vigogo wa mchezo wa raga humu nchini walipewa wakati mgumu na wenzao kwenye dimba la raga la Kenya Cup. Mechi kati ya Mwamba na mahasimu Total Nondies ilikuwa ya kusisimua mno na mashabiki walipata uhondo kamili wa mchezo wa raga uliochezwa katika uga wa chuo kikuu cha Nairobi. Nondies ambao msimu huu wanaonekana kuwa na ndugu walianza vyema kwa kupata alama tano za kwanza kupitia Karanga.
ambaye aliweza kustahimili upinzani na kupata alama hizo. Mwamba hawakuzubana mchezo, nidhamu na nguvu kupindukia kutoka kwao Dan Sikuta na Elavina Sego ukawapa alama 5. Mchezaji wa Mwamba Joseph Fario alizidi kutamba na kuipa Mwamba alama zingine 5. Mchezo huu ulikamilika alama 22 kwa 24, ushindi wa Nondies ambao wanazidi kukwea kwenye jedwali. Wanafunzi Strathmore ambao kwa wakati mmoja walikuwa wanaongoza jedwali, bila shaka masaibu ni kama yamewajia. Hii leo vijana hao wa Micho Chola walinyukwa na Homeboys RFC alama 12 kwa 48. Katika uwanja wa chuo kikuu cha Kenyatta, Black Blood waliwashinda wenzao kutoka chuo kikuu cha Nairobi alama 7 kwa 5. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Naam, hatimaye bingwa wa dunia kwa mbio za mita 100 Usain Bolt ameahidi kuvunja rekodi ya mbio za mita 200. Bolt ambaye yuko kwenye ziara ya kufunza wanariadha wa kesho nchini Argentina anasema kuwa anajihisi atashiriki Olimpiki ya mwaka wa 2016.
My aim is to try to break the world record and run under 19 seconds. So that's one of my goals. And my last goal is to go to Rio in 2016 and to try to win the Olympics again for the third time. It has never been done, so it would be a big feat and a big goal for me. So that's my main goals.
Na mtazamaji, basi kabla sijaondoka hapa studioni, narejelea taarifa yetu kuu hii leo ambapo tunaarifiwa watu 10 wanaohofiwa kufariki na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa vibaya katika mlipuko uliotokea eneo la Eastleigh karibu na shule ya upili ya Pangani. Mlipuko huo unaarifiwa kwamba umetokea ndani ya basi dogo la kusafirisha abiria. Waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya Guru Nanak, huku maafisa wa polisi na Msalaba Mwekundu wakifika katika eneo hilo kudhibiti hali. Taarifa hiyo kwa kamilifu, endelea kutizama KTN Leo. Mimi ni Isha Chidzuga, usiku mwema.